Sijui kama na wewe utakuwa una mtazamo kama wangu, lakini hebu nisikilize tu kwa umakini, wala usitumie hisia, naomba utumie akili, kwa sababu ukitumia akili utanielewa vizuri. Nimejaribu kufanya hesabu zote ndani ya kichwa changu, lakini hesabu zote zimegoma. Nimejaribu kutumia hesabu za magazi juto, zimegoma. Nimejaribu kutumia hata hesabu ya kutafuta thamani ya x, yaani hesabu hizo zimegoma. Kwa nyomi ambalo linamiminika katika mikutano ambayo Samia Suluhu Hassan amekuwa akiweka sera hapo na kuweka ilani, ile nyomi imenitisha, imeniogopesha. Ni nyomi ambayo ni kama maji ya mafuriko ambayo yameshindwa kuzuiliwa kwa kizuizi chochote kile. Mara ya kwanza nilisikia watu wakisema katika masikio yangu ya kwamba mikutano yote ya CCM watu wanalipwa, watu wanavutwa kutoka kaskazini, kutoka kusini, kutoka magharibi, kutoka mashariki. Hesabu hizo nazo zikagoma, kwa sababu nikawaangalia wale watu jinsi walivyo wengi, kwa jinsi ambavyo nyomi hiyo ipo ya kutosha. Nikasema hivi watu hawa hata ukiwapa 1000 moja, mbona kama huwezi kumudu gharama hiyo. Na hata kama watu wote eti utawagharamikia kuwatoa sehemu mbalimbali, mbona kama fedha utaishiwa? Kwa sababu nyomi iliyokuwa ikimiminika katika mikutano ya Chama cha Mapinduzi CCM, mimi hakika nimemnyoshea mikono Mungu wa Samia Suluhu Hassan. Ninasema ya kwamba Mungu wa Samia Suluhu Hassan ni kiboko. Wanasema usimwombe mtu afe au usimwombe mtu kushindwa, kwa sababu kama utafanya hivyo ndo kwanza Mungu atamuinua, Mungu atamstawisha. Hivi itakuwaje? Unamwomba Mungu amuoe adui yako, alafu unamuona adui yako ndo anazidi kunawili, anazidi kustawi, anazidi kushandarize, anazidi kuangaza. Nyomi hii yote ya Samia Suluhu Hassan ikanipa kutafakari kitu. Vipi wale wapinzani waliosema ya kwamba CCM sio kitu? Wapo wapi wale waliosema ya kwamba eti Samia Suluhu hakubariki? Mimi nimekataa. Sijui wewe mwenzangu. Hebu naomba kama unakubaliana na mimi, achia comment hapo katika comment section, lakini usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kubonyeza alama ya kengele, na kisha uniachie comment hapo ya kwamba hivi ni kweli hawa watu wote wanalipwa? Na kama watu wote hawa wanalipwa, je, CCM imewezaje kumaintain kuwapatia watu wote hawa fedha? Hiyo ikanipa kutafakari wakati mahali fulani Samia Suluhu Hassan alikuja huku Iringa, mimi sikupata hata 100 na wala sikuona hata mtu akipata hata 100. Ndipo nilipoliangalia lile nyomi la watu nikasema ya kwamba mwacheni Mungu aitwe Mungu.